Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhakika sina la kunena isipokuwa kwa kuikamua, na kunena kwa kuikamua taharibu badala ya kuchengeza. Lakini tumekurubishwa, ni lazima tutafute barabara yoyote kwa kuikaza, kwa kuikamua, kwa pondo, kwa makasia, lakini tunene japokuwa ni maneno mawili matatu. Uhakika wa mambo, sitarudia kusema uanzilishi kwa nilivyosoma na kusikia kuhusu hii markaz, wala kuzungumza lolote kumuhusu Sheikh Yusuf, lakini kazi ishafanyika na haki ni haki na hufaa kuwa haki, na haki namna watu watakavyojitahidi kuizamisha haki haizami. Kuzama kwa haki ni kuzama kwa Mungu. Kuna nchi waweza kuzamisha Mungu? Hili ni lazima tuwe na yakini nalo kwanza, na sisemi yalofanywa ni mengi, na siku zote jitihada ya mtu ni kuata athari njema. Athari njema iliyoachwa na mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu ni ndogo? Khalas. Sasa ni sisi kujitahidi, na sisi tutaata nini? Ye biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, radhiyatan mardhia, uko katika raha zake, ndio matumaini yetu, na uko katika ile dua iliyotakabaliwa na babu Ibrahim alosema, waja'alni lisana sidqin fil akhirin, nijalie mimi niwe na utajo mwema kwa watakaokuja baadaye. Sasa jitihada zetu sisi tujitahidini tuateni athari njema. Athari hii inaendelea. Pengine nitasema kitu kimoja. Mimi namnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wote kuanzia mwanzilishi mpaka al-akh al-fadhil ad-da'iya Sheikh Yusuf hafidhahullah na wanafunzi wote na wote ambao washiriki katika kupeleka jahazi hizi hili, kesho yaumul qiyama. Hapa tumemaliza kushukuru sisi, tumeshukuru kweli kweli, na ni lazima tushukuru na ni haki sisi kushukuru, lakini uko aitwao Shakurun, mwenye shukurani sana kuliko yoyote mwenye kushukuru na kuliko yoyote mwenye kushukuriwa. Sasa mimi namnyenyekea Mwenyezi Mungu, hii timu hawa mabaharia na manahudha wa chombo hiki, kesho yaumul ardhil akbar iwe itatoka sauti kutoka kwa Rabbul Izza Jalla Jalalu, awambie hawa watu wa Swafa wote, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum. Hilo litakuwa la tosha. Afwan, tosha kwamba hii ni hafla ifao kuitwa hafla. Hii ni hafla ifao kuitwa hafla. Na nasema kwa dhati za roho yangu, sisemi kufurisha watu dhitwa, ukweli ndivyo ninavyoamini. Hufaa mtu kualikwa kwenye hafla, akaenda kwenye hafla akaondoka na maalumati, iwe tayari ile hafla ni somo. Wallahi ni somo. Mawili matatu tu kisha nketi, sitaki kutoa tando nyingi na hii magharibi. Hapa wanajeshi waliopanga, kuanzia wale wanajeshi tukitazama, subhanallah, kuna mafunzo pale katika jukwaa pale, walisimama kikosi na kila mmoja aeleza ile yani umnia yake, tena azungumza kwa dhati ya kwamba mimi matamanio yangu, matarajio yangu, naipenda kazi kadhaa. Hivi pengine nyinyi mwaona kuwa ni mujarrad Shabani, tumekuja kwenye hafla, kesho tutakuwa kwenye hafla, basi kuipumbaza pengine mmoja katika nshindo na matakuro ya kuingoja Ramadhani. Si hivyo, ni uendapo usome na si tuendapo usoma, alhamdulillah, kwa sababu ilmu haishi. Kumbe ndiyo mara kwanza Yusuf, na mimi pia hufanya hafla na Yusufu Thani ajua hilo, lakini hapa ndipo mara kwanza nimechukua hili funzo, takwenda kuliibaiba, nilichengeze chengeze, nilikalafati kalafati, nilishaliki shaliki, angalau litoe sura kama itawezekana. Manake mwanzilishi kumfika alipofika huwezi.
Na naweza kusema bikulli sarahatin, wallahu shahidun ala ma aqul, namna tutakapopiga vishindo hatumfiki mwalimu bwana nyo. Huu ndio ukweli, na ukweli ndio ufao kusema. Hata Biblia wala msiachuka usema na Biblia sitaki sheshegi la nchu, lakini Biblia pia usema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Msema kweli jamani, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, hamuwezi kumfikia mwalimu bwana. Pengine sema tumehuisha, very good, mumehuisha, lakini yako orodha ya zaidi ya 100 hatuyampata sote maduati wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Nivambie ama mutakwenda kutafuta jibu siku zima, ha? Mutachasoendi wenyewe bas futosa. Ina maana wametupa picha ya Uislamu, haki ya Mungu. Kumbe Uislamu una nguvu kweli, mbasi tu machezo vya Islamu hawaielewi walivyo. Huu ndio kweli, na tutabakia kusema kweli ila akhiri lahdhati min hayatina. Ewa atoke mtu ni pilot, tuwe na miji pilot ya ndege hapa, ruti ndogo ndogo hizi zindege za kubikwa na upepo, tukishika machumbo kwa mikono, lakini aloshika steering yenyewe ni mwanafunzi wa kutoka Safaa. Kwenye meli mwanafunzi wa kutoka Safaa. Tukaenda katika military ni wanafunzi. Haya yote waliosema ndio niyapendao, hunivua roho yangu. Tumefahamiana? Hakuna masala kusema military, military sema wanafunzi wa Safaa wa kutoka Ngomeni military. Hii ndio dini. Na yote yalikuja kwa sababu gani? Yalikuja kwa sababu watu walisoma. Mungu awajaze khairi. Nimepea kweli, nafikiri naweza kuhesabu ni hafla ya tatu ama ya pili. Ni kitambo sana. Lakini jambo ambalo lanipendeza kwa Yusuf, pia lanipendeza kwa Yusuf. Mkono wa kulia Yusuf gani? Ha? Lakini ungava kulia, ngava kushoto, mko sawa sawa kule. Hilo la kulia la kushoto liate hapo hapo. Tumefahamiana? Linalonivutia, humsikii Yusufu mbili hizi kuwa na malalamiko kwa lolote. Hii ndio sunna. Sunna si malalamiko mengi, sunna ni uvumilivu na nasaha nyingi. Hivi leo ingekuwa nikipokewa pale, nimemuona mimi nimejificha kwa ile gari, Yusuf huyo akapita akasema sitoki kwanza. Akapita huu humaliza simu sitoki mpaka hatoka. Nilipi ili nikae? Hawa hawana lawama. Leo ingekuwa huu nipokea, wewe nao hutupichi, ulikuja kwenye hafla siku mbili siku tatu mpaka leo. Hakuna hayo, si dini. Dini ni nafasi na nyudhuru. Hizi lawama nyingi zitachuharibia mipango yetu. Are you with me? Thank you very much.